Na kocha wetu Mjerumani. Ukishazungumzia mpira wa Ujerumani hapa hakuna mashaka, gusa achia, twende kwao. Twende kwao ni nyavuni, yaani kwao sasa hivi ni nyavuni, watarokota sana, watageuka sana nyuma.
Mechi dhidi ya Al Hilal mlitamba hivi hivi na mkapokea bao mbili.
Ah, sasa kipindi kile tayari tulikuwa na bundi nyumbani, bundi tumelifukuza. Sasa hivi tuna Mjerumani, bundi alipo tena. Sasa hivi tuna Mjerumani, ngoma imeanza kunyooka kama mnavyoona kwenye ligi 5G zimeanza.
Bundi yupi wakati mmemsajili mchezaji mmoja Israel Patrick Mwenda?
Ah, unajua bundi hakuwa nani, hatukuwa na tatizo la wachezaji. Sisi tulikuwa na tatizo dogo tu la maelewano na namna ya kukipangilia kikosi na wale wachezaji ambao walikuwa wana mafundo mafundo wameenda, tumewaombea. Mimi nilienda Kigoma njia za maji, nimepikwa kwenye chungu siku 7, nimekaa kwenye chungu napikwa tu kuhakikisha kwamba Yanga inakaa vizuri. Kumbe kule kuna mchungaji naye akamshika kichwa nani Dube, Dube akafunguka. Sasa hivi namuona Pacome naye akashika kichwa sijui na nani anafunguka. Kwa hiyo sasa hivi sisi ni maombi kwenda mbele, wachawi tunaenda kuloga. Mimi kila muda naenda zangu wapi? Kigoma, njia za maji kule watu wanaonijua na wanajua. Tunapigwa kwenye chungu siku 7, nimepigwa kwenye chungu bila kuiva. Nimetoka sasa hivi Yanga inaanza kufunga magoli.
Hujaiva bado.
Ah, si hauwezi ukaiva. Yaani kama inawekwa dawa vizuri hauivi. Uhakikisha huku ushindi unapatikana. Ndio kile mnakuja mnaona huku 5G inapatikana, magoli sio ya penalti. Unajua bahati mbaya wenzetu wana magoli ya penalti. Sisi magoli yetu magoli ya move. Unamuona kabisa Dube kauchukua, au unaona kama ile ya Mzize inapigwa cross ndizi inatoka upande huu inaingia katikati, kama inataka kuingia mtu anaiwasha ni kichwa au ni mguu ni ndani.
Kumbe mnapata shida eh?
Eh, kwa kweli tumepata shida gani?
Mpaka mpikwe.
Ah, sasa unajua sisi wanasema waja asili hawaachi asili. Mambo yalikuwa yameenda vibaya kwenye timu yetu ya wanajangwani pale. Kwa hiyo sasa ile timu ni wananchi, wananchi sisi ni Waswahili. Eh, Waswahili sisi tupo. Tunaipenda timu yetu, tunapiga na madua. Mswahili bana kuna nini kuchinja hata kuku sio mbaya. Sisi tumesema kwamba leo afe kuku afe bata, kinachohitajika ni nyama.
Wanasema mna pointi moja lakini mna furaha kuliko wenye pointi sita.
Ah, sasa si uhakika, sisi tuna pointi moja ipo tayari mkononi, lakini tuna pointi ngapi? Tisa ziko mezani za kunyakua tu hivi. Sisi tunasema inyakue, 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 kwa hiyo tunazichagua pointi 9.
Kwa nini mna furaha kuliko wao upande wa pili?
Ah, ni unajua ukishakuwa timu ya wananchi na tunapoona kama timu imefunguka na unapokuwa na kocha, kocha ana ndevu, unakuwaje na kocha hata ndevu hana? Kocha ana ndevu zake. Kwa hata pale ukizungumzia